You are a she. See, I'm your father. You are a she, you will remain she forever.
Sawa, she want me.
Okay, kijana yangu, kuja tubonge.
Baba, mimi sibongi na wewe. I'm not bonging you.
Kuja tubonge. Kijana, kuja tubonge.
Sawa sawa baba.
Okay, nilikuwa nataka kukuchapia story yangu ya high school.
Hebu niambie.
Nilikuwa nakuwa top kwa list ngapi?
List mbili.
List mbili.
Number 1.
Number 1 ilikuwa ni list ya chakula.
Baba, si ulikuwa unakula sana?
Sikuli, baba yako ni bodybuilder.
Oh.
List ya pili.
List ya pili ni?
List ya pili ilikuwa ni noise maker.
Baba. Kwani ulikuwa unasoma?
Baba yako ni propaganda, yani audio visual, eh?
Unarusha rusha maneno.
Narusa, narusa, pa pa pa.
Pa. Alafu baba, mbona unaniuliza babangu anafanya kazi gani?
Niambie. Sasa hapo unakumbuka tukikuwa kwa jirani nilimaliza tu sahani tatu.
Baba, si hiyo ulikuwa unakula sana.
Ah, baba yako ni bodybuilder, my son. Wacha nikuambie kitu.
Niambie.
Mama yako haogi. Mimi siogi. Sasa kama wewe uoge, ni wakilishe familia, acha ujinga.
Oh, baba,
Wakilisha familia. Wacha nikwambie. Baba yako unajua ametravel kila mahali.
niambie. Baba, umetravel? Panda nini?
Nilipanda ndege, wacha nikwambie story ya ndege.
Niambie, niambie.
Tulifika huko juu. Mvua ikanyesha, matope ikakuwa mingi. Nikashuka, nikasukuma ndege hivi hivi.
Bodybuilder.
Nikasukuma ndege.
Baba, wewe ni bodybuilder.
Unajua tulikuwa tunaenda wapi?
Wapi?
Tulikuwa tunaenda UK. United Kakamega. Ingine ilikuwa USA.
USA.
Usengezi Lego. So mitoto yangu usinione hivi hivi. Wacha nikwambie vile nilipata mama yako.
Hebu niambie.
Hiyo siku unajua hata walimu walijua nilikuwa nakaa pale mbele. Ikifika time ya lunch time, unasikia Ombuti go chase your dreams.
Aya.
Kufika kwa line mitoto yangu, kufika kwa line.
Second runners up.
Nimesahau paraphernalia. Kijiko na milka. Kuangalia nyuma. Second runners up.
Nani huyo?
Your mother. Mitoto yangu nakwambia haikuwa rahisi.
Sasa baba, nyinyi mnakula tu.
Haikuwa rahisi. Siku moja tukaenda hii kitu mnaita uloge na the funky.
Hiyo hiyo.
Oh, funky. Msichana kaniuliza what is enthalpy. Mimi nikadhani ameniuliza jina.
Ukamjibu aje?
Ombuti.
Baba. Unajua niko na ile trophy yako.
Uko na trophy yangu?
Nikuonyeshe.
Nionyeshe mtoto yangu.
Babangu ni bodybuilder.
Ah, my son! My son! Oh, yeah. You really proud me up, eh? You really proud me up.
Proud proud at me. Alafu baba,
Hapo nikwambie sasa, siku moja mwalimu akaingia class.
ingia class.
Akaanza maneno ya parents. Unajua alisema nini? Apparently, koro chako yenyo ya haya. Akaingilia wazazi.
Wazazi.
Bana, apparently.
Apparently. Alafu baba, ni kitendawili gani umetoka na high school?
Kitendawili mtoto yangu. Baba yako ni chopi.
Chopi.
Nikwambie moja.
Niambie.
Aga na aga, ubaba wa baba. Mtoto yangu.
Niambie.
Your father is mentally ill. Your father is mentally ill. Wacha nikwambie tukiwa class.
Mkiwa class.
I didn't like different ideologies. So, nilikuwa najaza jibu zangu peke yangu.
Yes. So ulikuwa unajaza aje?
Machopi huko nyuma nasikia wanasema decrease.
Yes.
Madada wanasema increase. Mimi ni nani? Chris. Chris. Na si bora iko na Chris ndani ama nini?
Ndio.
Si bora iko na Chris.
Chris.
Hata ikikuja kwa pepa najaza Chris. Mwalimu anajua ataongeza hiyo D ama E. Bora ni Chris. Allah. Sasa mitoto yangu tukaenda competition nyingine huko majuu.
Competition.
Tukaenda majuu.
Mlikuwa na
Ilikuwa kukulu gali. Wacha nikwambie vile nilichapa radius pa.
Ra.
Nikazungusha circumference.
Ukapingli final star.
That's how Pluto disappeared. Unajua watu wanaulizanga aje? Pluto kuona hivyo. Piu. Hivyo ndo Pluto alienda mtoto yangu.
Lakini si utafute njia ya kumrudisha.
Ah, Pluto ako mbali mitoto yangu.
Kwa wapi?
Lakini mitoto yangu tupende maji, eh?
Sawa, nitaoga.
Lakini kama weather pia inakuwa mbaya mbaya. Mama yangu aliniambia, Pea wewe heshima zake.
Alikwambia aje?
Kama ni baridi usioge.
Obidhe